Napokea kwako Baba, napokea kwako,
Imani ya kupokea. Yoyote myaombayo, aminini mmeyapokea, nayo yamekuwa yenu.
Yesu napokea kwako.
Yaani kuna kitu wanapokea watu wanaomuomba. Sasa anasema hivi, mnaoyaomba aminini ya kwamba yamekuwa yenu. Kama tunaomba pasipo kupokea, ina faida gani? Kwani shida ni wewe? Tunamwambia Mungu, Bwana umeniangusha. Amini kwamba nimeomba, nimechangamka, nimepokea hichi kitu nilichokiomba kimekuwa cha kwangu. Lakini tunapoomba, Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo hicho kitu ambacho tunaenda kukizungumzia leo, imani ya kupokea. Andika imani ya kupokea. Imani ya kupokea. Naomba mmoja afungue Marko 11:23-24. Yoyote myaombayo katika imani, katika kusali, aminini ya mmeyapokea nayo yamekuwa yenu. Marko 11 kuanzia mstari wa 23 na 24.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma hapo kwamba yoyote tunaombayo katika kusali, neno linasema kwamba tuamini ya kwamba tuliyoyaomba yatakuwa ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Amini nawaambieni, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini ya kwamba hayo aliyosema yametokea, yatakuwa yake. Na kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Tunasoma mahali hapa Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake akiwaambia, yoyote ambayo mnayaomba. Kwanza kitendo cha kuomba ni kitendo cha imani. Manake unaomba mtu unayemjua kwamba ana uwezo wa kukusaidia. Kwa sababu pasipo kuomba kwa imani nayo ni bure. Lakini ninazungumzia imani ya kupokea. Ila msingi unaanzia huko kwamba tunapoomba pasipokuwa na imani ya kwa huyo tunayemuomba. Yaani hata wakati mwingine unapokuwa na shida na hela au kitu chochote kile, huwa unamwendea mtu unaamini kabisa yule nikimwendea yule, nikimwomba yule atanipa. Kwa hiyo kinatangulia kwanza imani. Lakini kuna mtu mwingine unaona kabisa, yani hujaziona hela. Hata wewe unayemwamini kwamba nikienda hujaziona hela, inawezekana hata hana hela. Lakini unaamini kwamba huyu nikienda nikimuomba atakuwa nazo, atanipa. Mwingine ukimwangalia huamini. Tena ukienda ukimuomba, bwana na shida hii, wakati mwingine unaweza kumhadithia, bwana na shida hii na shida hii. Ah, una hiyo? Mimi ninayo hela. Unaweza ukashangaa sana. Ukasema huyu hata sikumwamini kwamba angeweza kunipa hela. Kwa sababu gani? Hukuwa na imani naye. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu wetu, jambo la kwanza huwa tunaamini kwamba anaweza. Kwanza ujue Mungu ni tofauti na watu wengine. Kitendo cha kutokumwamini Mungu, yani kutokuamini kwamba Mungu ili hawezi, yani wewe una dhambi. Una dhambi kabisa mbele za Mungu. Tena utubu. Tubu kabisa, mwambie Mungu nisamehe. Nimekuandamine. Yani nimekufanya Mungu wewe uko chini, huwezi.
Kwa hiyo kama moyoni mwako kuna hiyo tabia ya kutokuamini kwamba unaamini kwamba Mungu kitu fulani hawezi. Wakati mwingine unatokaga ubishi tu ofisini na mimi nawabania watu hapo. Ah, haiwezekani, haiwezekani. Namuuliza, wewe unamwamini Mungu? Mungu anaweza kila kitu eh. Anasema yeye mwenyewe anaweza. Sasa mbona ile unakataa? Ah, sijui nini, sijui nini, anaenda anazunguka anazunguka. Kitu cha kwanza ni kuamini uweza wa Mungu. Na ukijua kwamba mimi Mungu huwa simwamini, kuna watu wengine hawaamini hata Mungu kwamba anaweza kuponya ukimwi. Yaani anaamini mambo mengine, akifika kwenye ukimwi, jua hapa Mungu hapa break hapa. Hapa haiwezekani. Lakini Mungu anaweza yote. Lisiwepo neno ambalo kwako unaona kwamba haliwezekani kwa Mungu. Lakini haya mambo nayo ni kwa wakati na majira. Si kila wakati tunaamini kwamba Mungu anaweza, lakini si kila wakati utakuwa katika hali ya kuamini. Tunaamini Mungu, lakini kuna hali ya kuamini. Unaweza kufika mahali ukafika jambo fulani likakuingia moyoni ukasema hili Mungu atafanya kabisa. Yaani inakuwa ni imani special imeingia ndani mwako. Na hiyo imani ni kwamba Mungu ameichochea na kwamba Bwana anataka akafanye jambo katika hicho ulichokuwa unakiwaza. Ndio maana inaingia imani maalum kwa wakati ule na Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msingi unabakia kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Anasema msalipo aminini, kwamba ukiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Jamani, hapa anaposema mlima ng'oka sio milima hii, sio mlima Kilimanjaro. Mtu mwingine anaweza kusema hapa ni mlima, labda milima hii. Hiyo milima Mungu aliumba hivyo hivyo, Mungu akaiumba akaona ni vyema. Yaani aliumba akaona dunia ameumba sawa sawa. Kila kitu alikiweka mahali pake. Kila kitu alikiweka mahali pake. Kwa hiyo mambo ya maumbile sio haya ya Mungu ambayo ameyaweka haya yako hivyo. Lakini anapozungumza ukiuambia mlima huu ng'oka, maana yake mlima hapo ni tatizo kwa imani. Na mimi wakati mwingine ninawaambia watu, hata kama uamini, omba kila siku, mwambie Bwana nisaidie. Wanafunzi waliomba Bwana tuongezee imani. Mwambie Mungu nisaidie imani. Kwamba hapa Mungu mimi kweli siamini, imani yangu haijatosha. Kwa sababu huwa imani inatosha kutenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Imani ndogo haiwezi kutenda muujiza. Imani kubwa ambayo ndani yake imejaa ndio inaweza kutenda muujiza wa kutokezesha jambo. Ndio maana mara nyingi unaweza kukuta mtu anaamini jambo fulani, akaamini, akafanya, akamuomba Mungu, akaamini, alafu kunakuja kitu kinachoitwa ushuhuda. Ushuhuda haiji kwa kuutengeneza wewe, unakuja kwa imani kwamba nilimwamini Mungu katika jambo fulani, nikaomba Mungu akafanya 1 2 3, na mimi ikawa hivi na hivi na hivi, kwa sababu kuna jambo la kiimani ambalo Mungu alilifanya na wewe uliliamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema yoyote mtakayoyaomba aminini ya kwamba yamekuwa yenu. Kwamba tunapomwendea Mungu tunaamini kwamba yeye yupo kwanza, na pia huwapa thawabu wao wanaomuomba. Yaani kuna kitu wanapokea watu wanaomuomba. Sasa anasema hivi, mnaoyaomba aminini ya kwamba yamekuwa yenu na nyinyi mmeyapokea. Sasa shida iko hapa kwenye kuamini kwamba ulioyaomba yamekuwa ya kwako. Ndio hapo hicho kitu ambacho tunaenda kukizungumzia leo, imani ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu anataka sisi tunapokuwa tumemuomba kitu na mambo ambayo umekuwa umemuomba hapo awali, yako mambo tunamuomba Mungu, wakati mwingine tuliomba pasipo imani, na wakati mwingine tumeomba kwenye imani, lakini inapofika anasema mtakapoomba aminini ya kwamba yamekuwa yenu. Wakati mwingine tukifika hapa ndipo tunapokuwa tunasita. Tunasita wakati mwingine kutokana na environment, yani kuna dalili za nje. Kuna dalili za nje zinaua imani ya kupokea. Kwamba mtu aliomba, Bwana nipe mimi kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani huwa haiendani na ishara, haiendani na mazingira yanayozunguka. Yaani imani hiyo sio imani. Ukiwa unakuwa drived na kitu kama hicho, hicho sio imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yaani kitu hakionekani. Nimetoa mfano, mtu umeomba, Bwana naomba kiwanja, nipe shamba. Na baada ya kuomba unatakiwa uwe na imani ya kupokea sasa, kwamba Bwana nimepokea, kwamba mimi nina kiwanja. Lakini usiposimama katika imani ya kupokea, yatatokea mazingira ya kwamba shetani anakuambia hivi, mbona uwezekano wa kupata hela hakuna? Kwa sababu unajua kabisa kiwanja ni sharti uwe na hela. Kiwanja ni sharti kuwepo na mtu anauza. Na wakati mwingine ukafanya utafiti, jamani, jamani hapa Chalinze hivyo kuna kiwanja hapa? Mtu mmoja akakwambia bwana, viwanja Chalinze vimeisha. Kwa hiyo ukapokea ule ujumbe kwamba viwanja Chalinze vimeisha, vikaiua ile imani kabisa kwamba viwanja Chalinze vimeisha, ikaiua ikasambaratisha. Lakini uliomba kwa imani. Lakini imani ya kupokea sasa ndio hukuisimamia. Mtu anakwambia kwamba viwanja, kwa sababu hiyo ya kwamba viwanja Chalinze ipo ni ibilisi ya kuja kuvunja. Maana yake unatakiwa sauti ya ndani ya kwako, sauti ya ndani inajibizana na sauti ile kwamba hata kama viwanja havipo, lakini cha kwangu kipo. Bwana Yesu asifiwe. Na cha kwangu kipo, ninajua kipo na ninakiandaa kukichukua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hela, yani unajibizana na ile sauti ya ndani. Kwa sababu wakati mwingine imani ya kupokea huwa inavurugwa na sauti zinazomjia mtu ndani. Mimi nakumbuka kuna sauti iliwahi kunijia kipindi fulani ndani baada ya kuokoka. Nakumbuka nishawahi ODC hapo. Nimeokoka vizuri, naendelea na wokovu. Sauti inanijia kwamba wewe sasa umejiingiza katika imani gani hiyo? Sauti naisikia kabisa inanijia sauti. Wewe bwana, hiyo imani ulioanzia kwanza unajitafutia shida. Unaona sasa mara kanisani kila wakati huku unawacha wenzako kule, wewe mambo ya kanisani, mara umeenda kanisani, mara umerudi. Na ni kweli nikarudi katika akili nikaona mbona kanisani nilikuwa naenda Jumapili kwa Jumapili? Sasa mbona nimeanza mambo ya kanisani, hii mambo sio kwa vijana, sio mambo nini? Yaani nikajiona kama nimejiingiza mahali. Sasa shetani ananiambia unaona sasa umejiingiza kwenye imani ambayo ni ya mvurugano, umeacha imani yako ile ambayo wewe ulikuwa unaenda Jumapili na unaendelea kufanya shughuli zako kama kawaida. Na wewe kumbuka ulikuwa ni mtu mzuri tu. Ile sauti ikawa inanijia, inanijia ndani. Lakini nikajibu, yani nakumbuka ndani na mimi nikajibu. Nikasema hata kama imani hii niliyoingia ina mambo mengi, inanifanya nisiwe na muda wa kwenda kufanya shughuli zangu, lakini njia ya kweli, yani nakumbuka hicho kitu ndani ninasema mimi mwenyewe, lakini njia ya kweli na ya uzima ya kwenda kwa Mungu ni hii. Nilivyosema hivyo ndani, ile sauti ikakatikia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Haikunirudia tena. Lakini ile sauti ilikuwa inakuja inanisumbua, inakuja inanisumbua. Kwa hiyo ziko sauti ambazo zinakujia mara baada ya kufanya maombi. Itakujia sauti ya kukatisha tamaa. Kunatakiwa uwe na sauti ya ndani. Mimi sisemi uwe na sauti ya nje au ya kutumia akili zako kwamba wewe shetani wewe, huku unasema kwa akili zako lakini ndani ya moyo tofauti. Inatakiwa baada ya maombi sauti ya ndani ambayo itaijia ile nyingine, uijibu sauti ile ya ndani, kwa sababu ile sauti ya ndani ndio ya katika ulimwengu wa roho ambayo inakuja kuzuia wewe kupokea kitu chako. Neno la Mungu linasema baada ya kuomba aminini yamekuwa ya kwenu. Mimi wakati mwingine nakujaga na wakati mwingine naomba. Nikitoka mara nyingi wakati naendaga mjini, naomba namwambia Bwana nitangulie, niandalie usafiri. Nishamwambia Mungu niandalie usafiri. Huwa nang'ang'ania hapo hapo kwamba Mungu nimemwambia niandalie usafiri. Sasa zinakuja challenge. Unafika pale kituoni, unafika hapo kituoni, unakuta yani usafiri hamna kabisa, yani utakuta hamna. Anakuja anapita asubuhi asubuhi, naona muda unakwenda na saa zinakwenda asubuhi. Lakini ndani nasema hapana, nilimuomba Mungu. Nikamwambia Bwana nipatie usafiri na nikamwambia ninaenda ofisini. Kwa hiyo issue za hapo katikati hapo mimi sina habari nazo. Sijui kuna nini, sijui kuna kitu gani. Mimi ninajua nimemwomba Bwana anipe usafiri, kisha Bwana nifikishe ofisini. Kwa hiyo my point is usafiri, Jambo la pili, ofisini. Hapa katikati mimi sina habari nayo. Maana najua ukianza kuuliza Mungu nisafirishe nifike sijui Mlandizi, afikishe Mlandizi sijui nifike Kibaha, sijui unaomba mambo. Anza mwanzo mwisho kwamba ni wahi nani ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Juzi hapa hii mara ya mwisho wakati na mjini. Ninafika pale, nafika ukuta usafiri hamna, bado kumeanza kupambazuka. Hasa likanya, maana nikasema makosa haya siyapendi kuyapanda kwa sababu gani? Umbo njiani linachelewa, wanaanza abiria wanasimama kila kituo. Hapa wanaondoka kwa mbwembwe wanasema tusimame, wakifika tu hapo wanaanzia hapo. Basi unakasirika mpaka unataka kushuka. Kwa hiyo nikasema ngoja hapa nisubiri Abudi. Abudi likaja likafika. Kufika Abudi tu ili nasimama mimi nakimbilia pale. Yule kwenye gari pale akasema watu wanne tu. Sasa wale usimama mbele yangu ni wanne. Basi yule kondakta akachukua wale watu wanne. Walipochukua wale watu wanne, baadaye huku mbele yangu kumbe mimi nikakata tamaa nikawa nimerudi kwa sababu simamishama watu wanne. Na tena wakasema we mzee wewe, mwisho hapa, wewe baki. Mimi nikarudi nyuma. Huku pembeni kuna kijana mmoja akatokeza huku, yeye akaruhusiwa kuongea. Mimi kunipa shida. Nikasema hivi, ukishaambiwa bwana wewe imetosha, wewe kaa pembeni. Huyo aliyeingia anajua vya kwake. Ninakaa baada ya dakika sio vita dakika 5 tu hivi. Nikaja BM kutoka Morogoro. Nikakuja. Kupanda na panda nakuta na siti zipo pale pale mbele. Nikapanda nikakaa. Nikakaa na baba mmoja tumepanda naye pale. Hata nilipokaa pale kupanda mimi namtafakari Mungu. Yule baba ananiambia sisi tuna bahati sana. Yaani ile basi lilikuwa limejaa vile sisi limepanda, yaani sisi tumepanda kwenye siti. Wote tunalipa wale 5,000 na si 5,000. Yaani mimi nasema hivi, huyu ni Bwana. Mimi nimwambie Bwana usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaenda basi limeenda vizuri hilo. Yaani hamna shida. Yaani mimi nasema Bwana Yesu wewe ni mwema, namtukuza Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomuomba Mungu amini kile unachokuwa unakiombea, kiamini kwamba hichi nitapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nitolee mfano mmoja wa vijana. Huu mfano wa vijana. Mimi wakati nataka kuchumbia nilimuomba Mungu. Kamuomba Mungu, hiyo ikaenda. Katokea hapa katikati mambo mengi. Yeye. Sasa ikaja wakati sasa nafikiri ndio ulikuja wakati wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Pale kanisani kulikuwa kuna binti mmoja alikuwepo pale kanisani. Yule binti mimi kwa mtazamo wa nje nikamwona binti amesimama vizuri kabisa kanisani. Na alikuwa kwenye vijana, alikuwa mweka hazina. Hasa kumuona anasimama vizuri, nimemwona amesimama vizuri, yani msimamo wake tu katika mabinti wote pale nikamwona ana msimamo vizuri. Basi mimi nikawa wazo likanijia. Kaenea taarifa, sijui kanisani vijana wana yakatoka sijui maono, sijui Jerome, sijui yule binti, sijui ndio mchumba wake, sijui ni yake, kaenea kanisani maono. Zile habari zikaja zikanifikia mimi. Kumbe zile habari zikawa zimeenea kanisa zima. Zikaja zikanifikia mimi. Siponifikia mimi. Sasa nikimwangalia na yule binti, naona kweli yule binti kasimama. Alafu na hizi habari zenyewe za kusema eti wanasema eti mchumba wangu, naona kama vitu vinaenda inaendana. Basi nikamuomba, nilipoingia kwenye maombi nikamwambia Mungu. Nikamwambia Mungu mimi sijui. Kwanza nimwambiaga Mungu, nikamwambia Mungu mimi sitaki kuchagua kwa akili zangu. Nikasema mimi kama kuchagua najua kuchagua na uwezo kabisa wa kuchagua. Nilimwambia Mungu kabisa. Nimwambia wazi, kama kuchagua mimi naweza. Kwa sababu wasichana yaani wazuri wako, wabaya wapo. Yaani wenye sura nzuri wapo. Wenye sura wapo, katikati wapo. Yaani hamna siri. Hakuna cha siri. Kwa hiyo kama uwezo, nikamwambia Mungu kama uwezo wa kuchagua mimi ninao. Naweza nikaona huyu mzuri, huyu hivi, huyu pembeni. Nikamwambia Mungu hapana. Sasa mimi nikamwambia Mungu hivyo nikichagua nitajuaje huyu ni mzuri? Yaani swala sio uzuri. Swala ni ile kuweza kuchukuliana katika maisha kwamba mnaweza mkaishi pamoja mkaendelea. Kwa sababu nimwambia Mungu hivi, sitaki. Yaani mimi nakumbuka hata maneno nilikuwa namwambia Mungu, sitaki nije niingie kwenye ndoa alafu eti nilikuwa najua kwamba matatizo yapo. Kwa sababu nyumba niliyokuwa nakaa ilikuwa nyumba ya mchungaji. Nilikuwa naona wanavyofurumushana mule ndani ya mchungaji kule na mke wake wanavyopigana, mara sijui nini, mara mgeni yupo anaendesha semina lakini vurugu mule nyumbani. Mimi nikasema hey, maisha yenyewe ndio haya.
Alafu mama ni mwenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, naomba huyo mtu nitakayemuoa, ninajua issue ya shida kwenye ndoa ipo, kusuguana kupo. Yaani najua kabisa kusuguana kupo, kwa sababu ni sisi ni watu tumelelewa maisha tofauti. Kwa hiyo lazima tuna tabia tofauti, huyu anapenda hichi, huyu asipende hichi. Kwa hiyo kugombana kupo. Lakini nikamwambia hivi, sitaki iende mpaka ihatarishe ndoa yenyewe. Yaani usiwepo ugomvi wa kusababisha eti mnasambaratika. Yaani uwepo ugomvi ambapo kwenye ndoa kila mtu anavutia, yaani asiwepo mtu wa kutaka kutoka. Kila mtu anaangalia ndoa iwepo. Unajua kuna watu wengine mtu yuko toka bwana, mimi sikutaki. Wewe sijui nini. Yaani mtu mwingine yeye anataka kusambaratisha avunjike, sio anataka kutoka mlango nje. Sielewi. Mimi yule baada ya kuzipata zile habari nikamwambia mchungaji. Nikamwambia mchungaji kuna habari 1 2 3. Mama mchungaji naye nikawa nimemwambia. Mama mchungaji yeye akajibu straight. Alafu mama mchungaji alijibu, yani nikaona kama amejibu kipagani, yani amejibu bila, yani niambie yule msichana hakufa. Yaani wewe Jerome msichana hakufai kabisa, achana naye. Wewe utampeleka nyumbani kwenu huyo. Aliponiambia hivyo mchungaji, lakini ndio lilikuwa jibu. Aliponiambia hivyo mchungaji ni moja kwa moja mchungaji sikutaka kumwambia mama mchungaji, kwa sababu mama ana uwezo wa kuweka mambo, yani unajua mchungaji ukimwambia kitu kinakaa. Yaani mchungaji alikuwa ukimwambia kitu anaweza kusema pale pale madhabahuni. Kwa hiyo mchungaji alikuwa mchungaji mambo yako yani tumwambie kwenda kumwambia mchungaji. Sasa mama mchungaji akaniambia moja kwa moja, akaniambia wewe hakufai lolote. Wewe akanikuuliza wewe utampeleka nyumbani kwenu kwa mzee Kaera, utampeleka huyo binti huyu? Sasa aliponiambia hivyo, mimi nikaingia kwenye, sasa nipo kwenye maombi nikamwambia Mungu, Bwana, huyu binti ninamchukua moyoni mwangu, ninampokea kama mke ambaye umenipa. Kwa sababu mimi nilivyokuwa zile habari zipo ndani, afu na mimi nilivyoona anafaa, nikaona hana tatizo na sikuona binti mwingine pale, nikamchukulia hivyo. Kwa hiyo nilipokamweka moyoni nikamwambia Mungu, huyu mimi ninaamini ndiye. Kwa hiyo Bwana, ninaomba unithibitishie kama ndiye. Unajua kama ukiomba kitu kwa Mungu, nazungumza na habari ya vijana, umeomba kwa ajili ya mume au mke, Mungu, alafu Mungu hajibu kitu chochote kuhusiana na huyo mtu, ukaendelea na maombi hajibu chochote, ukaendelea na, inawezekana ni jibu la kwamba ndiye. Ukaomba Mungu akakwambia siye, maana yake kwamba ulikuwa umempokea Mungu akakukatalia. Wakati mwingine inaweza ikawa ni Mungu mwenyewe yuko hapo, lakini wewe muombaji unaomba kwa shaka. Kwa hiyo lazima Mungu atakujibu ili aondoe ile shaka yako. Yaani kitu kama ni cha Mungu, Mungu anaona kiko sahihi na wewe unamuomba Mungu, Mungu anaona kiko sahihi, Mungu hana haja ya kukujibu. Wewe manake endelea na procedure nyingine, endelea na procedure nyingine. Mwambie Mungu sasa hivi tunaenda kutoa mahari. Mungu sasa hivi tunaingia. Kama sie Bwana jambo hili livurugike. Kwa hiyo unapoendelea kutoa utashangaa tu Mungu wala hasemi. Na Mungu kama hasemi manake uko right. Wakati mwingine Mungu anasema yamkini una mashaka. Aidha binti ana mashaka, anasema huyu kijana kweli ndiye mwenyewe huyu. Huyu kijana kweli ni mwenyewe huyu. Kwa hiyo Mungu ataingilia kati kukujibu ili aondoe mashaka yako. Kama ambavyo Yusufu pia alijibiwa na alipotaka kumwacha Mariamu. Roho Mtakatifu akamwambia, huyu ni kwa mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu alikuwa ni mke wake, lakini aliingiwa na mashaka akasema, huyu ngoja niachane naye, siye tena mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna shinikizo Mungu atajibu. Kwa hiyo baada ya hapo mimi Mungu nikamwomba Mungu. Nikaweka kabisa moyoni mwangu kwamba Bwana ndiye huyu. Mimi namchukua, naingia kwenye maombi. Bwana, sasa mimi yale maombi nikawa naendelea mbele. Sio swala la kuomba tena sijui Mungu sijui nani. Naomba mbele Mungu tusaidie. Mungu salijibu hapo hapo haya yani elewa. Kwanza Mungu akanionyesha yule binti ni mjamzito. Alikuwa anaimba kwaya. Kwenye kwaya kabisa kanisani kwenye mkutano. Sasa hivi mimi nakaa hivi namuona huyu binti huyu mbona alisema mimi ni mchumba wake? Mbona ni mjamzito alafu anaimba kwaya? Kumbe mimi sielewi. Ile njozi ile nikamwambia mchungaji, mchungaji mbona yule? Mchungaji ananiambia huyo Mungu anakuthibitishia. Lakini mimi ndani nina mashaka. Mungu ananithibitishia hivi. Nikaendelea kumwomba Mungu. Nilipoendelea kumwomba Mungu, nikamwomba Mungu.
Mungu akanionyesha usiku Mungu akanionyesha nimekaa hapa, nimekaa chini hivi, nimelala. Nimekaa chini hivi na yule binti yuko hapo kwenye mkeka, tulikuwa tumekaa kwenye mkeka hivi, yule binti yuko hapo. Hivi yule binti akachukua kidole, akashika kidole changu cha hichi cha dole gumba. Unaona? Kashika kidole changu cha nani? Cha mguu hichi, mguu wa kulia. Anakifanya hivi. Angalia. Yaani hiyo nilivyoona. Kitu cha kwanza nikasema ina maana katika jambo hili huyu binti ananishawishi nini? Nikamweleza mchungaji. Mchungaji akasema, mbona ni Mungu huyo? Mungu huyo? Yaani mimi ndani sina amani. Mungu ananiambia Mungu huyo. Sasa Mungu akaona kwamba mimi bado sielewi. Mimi naendelea na maombi tu. Nilipoomba tena mara nyingine usiku saa 9 nakumbuka. Ikaja ndoto hivi, nimechukua viatu vyangu vilikuwa viatu vyeusi. Napiga rangi. Eti naenda kufunga harusi, naenda kufunga ndoa. Navipiga viatu vyangu, napiga naenda kwenye harusi, naenda kufunga ndoa, napiga. Sasa wakati napiga rangi hivi nikajiuliza, hivi unaenda kumuoa nani? Sasa katika kujitafakari hivi naenda kumuoa nani? Sioni mtu wa kwenda kumuoa. Nilipoona mbona sioni kwa, nikavitupa vile viatu. Nilivyovitupa vile viatu nikastuka pale pale usingizini. Nikamwambia pale usiku ule nikamwambia Mungu, mbona mimi sielewi? Nikasema kabisa, Mungu mbona sielewi katika jambo hili? Vipi Mungu? Nikaingia kwenye maombi usiku ule ule, nikaendelea kumuomba Mungu. Nikaendelea kumuomba Mungu, nilipomuomba Mungu nikalala saa 11. Hiyo ndio ilikuwa break sasa Mungu ananipa. Mungu akaniletea kama video. Yaani Mungu alikuwa ananionyesha nilikuwa kama kwenye ile kanisa, kanisa sili. Mimi nilikuwa kama nimekaa juu pale, kama kwenye pale kwenye kanisa pale juu. Yaani ndoto tunajua zilivyo. Nilikuwa sikuwa kanisani humu, nilikuwa pale juu. Nikamuona mchungaji wa kanisa lile na yule binti na kijana simfahamu. Wanakuja mbele, mchungaji anawawekea mikono yule binti na huyu kijana kwamba ni mke na mume. Alipofunga ile ndoa ile, walipofungisha ndoa wakaondoka pamoja na wazee hao wanaenda ukumbini. Kwenye ile sherehe mimi sikuenda, sikuwepo. Wala pale kanisani mimi nikaona tu hivi. Yaani kama video imeingia hivi nikaona hivi na hivi. Nilipotoka usingizini tu, nikamwambia Mungu nimeelewa. Huyu sio wa kwangu. Huyu sio wa kwangu. Nikaanza kueleza pale mchungaji, nikaanza kueleza wazee wanakataa, wanaomba. Nikamwambia we, hakuna maombi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kusema hivi, unapoomba jambo amini. Chukua hicho kitu unachokiomba kwamba ni chako, amini kwamba umekipokea. Mimi niliamini yule binti kwamba nimempokea, ndiye mke wangu, ndiye atakayekuwa mke wangu. Kumbe sio. Ilibidi Mungu ajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema yoyote ambayo katika kusali aminini ya kwamba yamekuwa yenu, mnayapokea. Kwa hiyo unapojiwa na jambo lolote lile, pokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko katika kiroho pokea, kama sio Mungu atasema tu. Mungu hatakuacha upotee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuacha upotee. Atasema na wewe tu. Atasema na wewe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yaani Mungu kwetu ni baba anayesema na sisi. Ila wakati mwingine sisi tuko mbali sana, hatumsikii, hatumuelewi, tuko busy na mambo yetu, tunafanya maamuzi yetu, tunafanya maamuzi yetu haraka haraka tu, tunafanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la muhimu sana ni kuwa na imani, kwa sababu tumeomba sana, kuwa na imani ya kupokea. Kwa sababu kama tunaomba, wakati mwingine mtu anakuja kanisani anaomba hapa, yani anakuwa na imani ya kuomba. Mtu anakuja hapa kwenye maombi anaomba, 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 akitoka asubuhi anatoka badala. Unajua unapoomba kitu, ukitaka kujua kwamba hicho kitu umekipokea kiko cha kwako, kwanza unatoka na kuwa na changamko rohoni kwamba hichi kitu nilichokiomba Bwana atanipa tu. Yaani kuwa na furaha ya ndani kwamba hichi kitu Bwana atanipa. Yaani unakiri kabisa, nimeomba leo, ninaamini kwamba Bwana atanipa furaha ya ndani ya moyoni. Lakini unatoka kwenye maombi unajisifu tu, Bwana leo tulikuwa tuna maombi Bwana. Tumeomba Bwana masaa 3. Yaani unajisifu kwa maombi ya kuomba muda mrefu ambayo hayana majibu, hayatusaidii wala hayatakusaidia wala hayatanisaidia mimi. Kama tunaomba pasipo kupokea, ina faida gani? Haina faida.
Haina faida kabisa. Omba mbele za Mungu ukiwa na imani ya kupokea kwamba ninapokea kitu, kama ninapokea nani shamba, kama ninapokea nyumba, kama ninapokea kiatu, kama nimemuomba Bwana anipe chochote kile unachokiomba, omba. Na ukitoka hapo kiri, wewe kiri tu, mwambie Bwana asante, asante kwa kuwa hata kama unakwenda mahali fulani, unaenda kwenye kazi, hata kama ni kazi, hata kama ni nini, chochote unachokiomba mwambie Bwana, mimi ninashukuru kwa kuwa Bwana umenifanikisha jambo hili. Mimi ndio maana wakati mwingine nasemaga, hata kama kuna jambo unalifanya, muomba kwa hilo jambo unalolifanya, omba. Ukishaomba nenda kwa imani katika hilo jambo. Kama ni biashara, kama ni kitu chochote, kama ni ujenzi, anza. Mwambie Bwana, nimeomba Bwana, ninaamini Bwana kiwanja changu kiko mahali pale, sijaanza kufanya chochote, lakini Bwana kwa imani kabisa ninanunua mfuko huu wa simenti, ninaenda kuanza. Bwana, naenda kuanza, natafuta fundi, mchanga uko wapi? Unajua Mungu anapoona Bwana imani inayotenda kazi imeshafunguka, Mungu atatokezesha. Ndio maana anasema hivi, yani tatizo sio pesa, tatizo ni maono yetu. Mtu mwingine anaweza kafikiri Bwana, mimi kwa sababu sina hela ndio maana haiwezekani mambo mengi kufanyika. Tatizo sio hela, Mungu haangalii hela. Ukiangalia hela maana yake Mungu anaona kwamba wewe unaona uweza huko katika hela. Na Mungu hatakufanikisha. Yaani Mungu hatakufanikisha. Kwa sababu wengi wanaona kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani kwa sababu sina hela. Yaani huwezi kufanya kitu fulani kwa sababu huna hela, sio kwa sababu huna Mungu. Mtu anasema kwa sababu sina hela, mimi ndio maana sijawahi kufanya kitu fulani, sina hela kwa sababu sina. Yaani imani yako iko kwenye hela, kwamba nikiwa na hela ndio naweza kufanya. Hapana, ukiwa na Mungu ndio unaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema jambo lolote lile, wewe sijui ni kijana sijui nani, kama ni mtu amekujia, enda kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana kuna huyu, je, ni sawa? Tunachukua hatua. Yaani wewe chukua hatua. Ukishachukua hatua ndio majibu yanakotoka huko. Unajua usipochukua hatua hakuna cha jibu. Usipochukua hatua hakuna cha jibu, hakuna jibu. Hata unapoomba kazi, unaomba kitu gani, chukua hatua Bwana, toka, nenda katafute kazi. Bwana nitangulie, niende wapi? Tena nitangulie tu, sio nitangulie tu, niende wapi akupe na direction. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni biashara, naambia Mungu mimi na mtaji huu Bwana, nataka kuanzisha biashara fulani, huyu iko sehemu fulani, naenda kutafuta frame, naenda katafute frame. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo naifundisha mimi mwenyewe, sijawahi kuichukua hiyo hatua. Lakini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijatafuta frame mpaka sasa hivi, lakini huku mbele ya safari frame naitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufanya kazi na nifanya na biashara. Sio fanya kazi tu, fanya kazi tu. Ndio kama Baba Kaera, fanya kazi tu, fanya kazi tu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta, mimi nakufundisha, mimi nikija nikifanya nikichukua hatua, sije nikakuacha, lakini nakufundisha leo. Tafuta frame, nenda tafuta frame, zunguka. Mwambie Bwana nimepata frame same fulani. Nenda kiasi gani? Nenda, unatakiwa kiwango hichi. Unatoka pale unaenda kutafuta, Bwana nimetafuta frame same fulani, Bwana naomba unipe pesa. Yaani Mungu anaona hatua uliyochukua ya kwenda kutafuta frame, na anaona kwamba umeshaambiwa hela fulani, Bwana nahitaji kiasi fulani cha hela, hata kama hutatokea kule. Kwani shida ni wewe? Tunamwambia Mungu, Bwana umeniangusha. Mwambie Mungu umeniangusha, mimi nimechukua hatua kwenda mahali fulani. Kumbuka Bwana, mahali pale natakiwa niende kesho kutwa. Unajua tunapombana Mungu kwa njia ya imani, Mungu ndo anakotokezesha muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usitegemee kwamba muujiza utakuja wa hela zianguke puu. Zikishaanguka puu, wewe ndio unatoka hapo unachukua hela puu, ndio unaenda kutafuta frame. Ukifika pale ukiambiwa frame hii shilingi 500,000, wewe unamwaga tu hela. Utamwaga hela na mahali ambapo Mungu hakuhitaji wewe kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipoweka imani yetu katika kupokea vitu, tunapokuwa tunaomba, tunapokuwa tunamuomba Mungu, halafu kama pokea, kama hiyo imani hatutaiweka, baada ya ishia katika hali ya tamaa, tutakuwa tunaishia tumeomba sana, kwa sababu ile imani ya kupokea imekuwa haiko katikati yetu, au imekuwa haiko ndani yetu. Kwa hiyo kunaishia wakati mwingine kukata tamaa, kunaishia wakati mwingine kuchoka. Mtu anachoka, amefika, amekuja kanisani, amechoka. Kuna mdada mmoja pale ofisini. Sasa mimi nishindwa kuelewa yule mdada kweli aliokoka au alifanya nini. Kono naye pale ni agent kule nani.
Sema, oh, mimi na mume wangu mimi nikawa namuombea, akasema yeye kwenye mikesha ule kwa Rakatari, sio alikuwa na kesha kule. Kuna alikuwa na kesha kule sijui nini. Kuna mwimbaji mmoja nilikuwa namsikiliza kwenye nani, akawa ananielezea huyo mwimbaji. Akasema huyo mwimbaji alikuwa anaimba kwenye mikesha. Alikuwa anakuimba kwenye mikesha. Kwa hiyo alipokuwa anaimba kwenye mikesha ndo akajulikana kwamba ni mwimbaji. Baadaye yule mama Rakatari akamuinua akampeleka studio. Kwa hiyo ana wimbo wake mmoja unaitwaje sijui, nimeusahau kidogo. Sasa mimi ndio nilikuwa nausikiliza pale. Sasa yeye huyo dada akawa ananielezea. Akawa anaelezea jinsi ambavyo alikuwa anaenda kwenye mikesha ile, anamuomba Mungu, anamuomba Mungu. Sasa siku moja, siku iliyofuata akawa anaelezea habari, yani anaelezea habari, anaeleza kama mbona anaonekana anaeleza habari kama mpagani pagani fulani huyu bwana. Huku anasema ameenda kwenye mikesha, lakini anapoelezea habari zake unaona kama mpagani pagani fulani. Sasa akawa ananiambia, akawa anaelezea habari za mume wake kwamba mimi mume wangu tumeshindana, mimi sasa hivi kila mtu lake, yeye anaingia muda anaotaka na mimi naingia. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini kila mtu anasema mimi bwana niliomba. Sasa ndio anaanza kunieleza. Niliomba, nikaomba, nimekesha, nikakesha. Lakini yule mwanamume habadiliki. Kwa hiyo na mimi nimeamua. Kwa hiyo wewe akasema yule mwanamume alikuwa anarudi usiku. Sasa anasema hivi, akawa anapatwa na ugonjwa wa moyo. Yaani alikuwa anapatwa na ugonjwa wa moyo kwa ajili ya mume wake sijui nini na nini. Akasema kuna wamama fulani wakamkalisha, akasema kaa hapa, kaa hapa wewe nani mdogo wetu, kaa hapa utakufa. Hao wanaume achana nao, utakufa, utakufa. Wakaanza kumueleza habari ya mafiga matatu. Ukampa habari za mafiga matatu, ukamwambia bwana lazima uwe na mafiga matatu. Sasa na wewe nikamwambia na wewe ukayapokea. Akasema sasa mimi nitafanya nini? Mimi nitakufa na pressure, nitakufa na pressure, mwanaume kumbe sio wa kwangu, ni wa mtaa mzima. Nikamwambia sasa wewe inawezekana. Mimi nikamwambia hivi, mara nyingi tunapoomba Mungu huwa anaangalia. Hata tunapoombea wake zetu au waume, Mungu huwa anaangalia. Yaani kusudi lako unalomuomba. Kusudi ni nini? Nilikuwa namueleza. Nikamwambia Mungu huwa anaangalia kusudi. Hata tunapoomba maombi ya kawaida, Mungu anaangalia nia yako ni nini katika hayo maombi unayoomba. Nia ni nini hasa? Mungu anapoangalia nia, anaweza asikujibu. Akiona nia yako ni ovu, hajibu. Lakini akiona nia yako ni safi, anakujibu. Kwa hiyo nikamwambia hivi, inawezekana ulipokuwa unamuombea mume wako mpaka ukakata tamaa ukaanza na wewe kurudi duniani ukaacha kwenda kwenye mikesha. Inawezekana nia yako wewe ulikuwa unataka tu Mungu amuokoe mume wako tu asizuruzurue na wanawake hao. Hukutaka Mungu amuokoe mume wako aende kwa Yesu. Ulikuwa unataka tu aachane na hao wanawake abaki na wewe tu. Nikamwambia inawezekana hilo ndio tatizo lako. Unatakiwa umuombee amjue Yesu ni nani. Nikamwambia hivi, akishamjua Yesu ni nani, hayo mambo mengine yataondoka. Lakini Mungu anapokuangalia wewe kwamba unataka kuomba kwamba aokoke tu, basi awe na wewe tu, asizurure zurure. Mungu anaona kwamba hicho kitu sio sawa. Anachotaka yeye huyu mtu naye amjue Yesu, aende mbinguni. Akishamjua Yesu akaenda mbinguni, haya mambo mengine yote yataondoka. Nikamwambia mrudie Yesu. Sasa baada ya hapo ndo akaanza yeye. Sasa ndo akasema, oh, mimi siku moja na mimi nikamchukua huko, mume wangu aliniaga, sio anaenda zake sijui safari. Akasema hivi, huyo mume wake alisafiri na ndege. Akasema nimeziona tiketi kabisa ya kwenda na kurudia tiketi. Na ilikuwa baada ya wiki moja. Sasa akasema hivi, na mimi nilipoondoka tu, na mimi siku iliyofuata baada ya wiki siku mbili tatu, na mimi nikajiendea, na mimi nikachukua kwangu. Nilipochukua kwangu, kumbe mume wake bwana akarudi ndani. Aliporudi ndani, aliporudi nyumbani akamkuta hayupo. Akaingia ndani. Anasema alirudi saa 6 ya usiku. Anasema aliporudi na gari pale nje, nyumbani kwake nje. Anasema wakatoka pale, sana hakika kwamba mume wake hayupo. Akatoka pale yule mwanamume akatoka pale akamhagi, wakakumbatiana pale, basi wakaagana. Yule mume wake anaangalia dirishani. Baada ya hapo akaingia ndani, anagonga. Gongo, gongo. Anagonga afunguliwe na watoto. Kumbe anafunguliwa na mume wake. Basi anasema alipokea kipigo. Yeye mwenyewe anatuhadisia. Alipokea kipigo, anasema mpaka akapelekwa kulazwa hospitali. Baadaye mume wake akaingiwa na hofu baada ya kile kipigo, akawa akamuomba samahani. Lakini yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi ndio mkosaji. Ila hapa naomba samahani kwa sababu hali ni ngumu. Akampeleka nani? Akampeleka hospitali, akamtibu kule, akamtibu, akasema kwamba sijui alianguka, sijui alifanya nini, akarudi nyumbani. Anasema tangu siku hiyo Anasema mambo ya kuzurura zurura hataki, lakini anasema kila mtu na 50 zake. Yaani maana yule mama bado hajarudi. Sasa ninachotaka kusema hivi, tunapoomba tuwe na imani na nia njema. Mungu atatupa majibu yetu. Tukiwa na nia ovu au nia ambayo sio sawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anaweza asijibu. Kwa hiyo wakati mwingine mambo mengi tunayaomba hatuyapokei kwa sababu pia ya Mungu anaangalia kusudi la maombi yetu ni nini. Tuvipate au tuvitumie kwa tamaa zetu, au tupate tuwaonyeshe wengine, au tupate kwa sababu fulani amepata. Lakini Mungu anataka nia iwe thabiti, iwe ni ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoweka imani yetu katika kupokea, hatutakata tamaa. Tunaamini kwamba iko siku Mungu atajibu. Iko siku Mungu atajibu. Na kama Mungu hajakujibu jambo lolote, nimesema unapoomba kitu ujue kitu ni cha muda. Wakati mwingine kimefungwa na muda. Kuna mambo mengi ambayo tunaomba kwa Bwana lakini yamefungwa kwa muda. Mungu hawezi kukuletea kila kitu kwa wakati huo huo. Sisi hatujui majira wala nyakati. Kuna wakati fulani Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Wanafunzi walikuwa wanamwambia hivi, Yesu, twende zetu Yerusalemu. Twende zetu Yerusalemu. Akamwambia, Bwana jamani, huu si muda wangu. Nyie kwenu kila wakati mnaona ni sawa tu. Lakini katika ulimwengu wa roho kila jambo lina muda na wakati wake. Yesu akamwambia sio wakati wa kwenda Yerusalemu. Wakakaa pale siku mbili, ndio baadaye Yesu akaondoka akaenda. Kwa maana kumbe kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo kila jambo lina muda na nyakati na majira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atadhihirisha mambo yote hayo kwa wakati na majira. Kwa hiyo kama sisi tunakuwa na imani ya kupokea, na mioyo yetu inakuwa ni mioyo yenye furaha siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na moyo wa kuchangamka. Naomba mmoja afungue Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 18.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Hapo rudi hapo hapo. Basi wewe mwanamke soma, rudi hapo msikilize.
Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Maana yake ni nini? Maana yake hapo awali alikuwa anaomba, lakini uso wake ulikuwa umekunjamana. Kila wakati alikuwa anamuomba Mungu, lakini ile hali ya kupokea muujiza wake ilikuwa haipo. Alikuwa anachangamana, yani ulikuwa umekunjamana uso wake, kwamba Mungu, nimekuomba mtoto hujanipa mtoto, nimekuomba mtoto unanipa. Alikuwa maana yake alikuwa analalamika. Alikuwa analalamika, anaomba, alikuwa na imani ya kuomba lakini ya kupokea. Lakini anasema tangu hapo akawa na uso wa kufanya nini? Wa kuchangamka. Maana yake kwamba hivi alikwisha kupokea moyoni mwake kwamba nimepokea mtoto, akawa na furaha moyoni mwake. Ukumbuke hapo bado alikuwa hajapata mtoto. Alikuwa ameomba tu, ametoka. Lakini maandiko yanasema tangu hapo akawa na moyo wa kuchangamka, akawa na furaha, kwa maana hitaji alilokuwa ameliomba akaamini, akasikia kwa ndani kwamba amelipokea, kwamba limekuwa la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoomba maana yake tuamini. Tunapotoka ibadani, kama ulikuja kuomba kitu, amini kwamba nimeomba, nimechangamka, nimepokea hichi kitu nilichokiomba kimekuwa cha kwangu. Lakini tunapoomba, Bwana Yesu asifiwe, tunapoomba alafu tunatoka hapa tumehuzunika, au tunatoka tu kama tulivyoingia, hakuna cha kuchangamka. Yaani hata mtu hahisi kwamba nimejibiwa. Ila mtu leo tumeomba, leo tumeomba Bwana. Nimeomba masaa matatu Bwana, leo nimeomba masaa matatu. Unaomba masaa matatu, umepokea majibu? Mimi sisemi kuomba tusiombe. Kama ilivyo maandiko anasema ombeni kwa imani. Tena sehemu nyingine anasema kwamba mtu yoyote asipoomba kwa imani ni sawasawa na kitu ambacho nini? Ni kitu ambacho inasema mtu asiomba kwa imani ni sawasawa na nini? Jamani, maandiko hatuyajui. Mwenye haki ataishi kwa nini? Na akisita sita? Akisita sita moyo wa Mungu hauna furaha naye. Tunapoomba, tunapomwendea Mungu, tuombe kwa imani.
Tukiwa na mashaka juu ya kitu tunachokiomba, manake ni afadhali usiombe. Ni afadhali usiombe kabisa kama una mashaka. Acha mpaka utakapoamini kwamba hichi nikikiomba Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mashaka huwa yanaondoa majibu, yanatuondoa katika hali ya kutokupokea kitu. Ukiomba kitu tu ukiwa na mashaka, hichi ninachokiomba kweli Mungu atanijibu hichi? Kweli Mungu atanipa? Hupokei. Hupokei kabisa, kwa sababu tayari umeingiza mashaka. Na mashaka ni adui wa imani, ni adui wa kutokupokea. Kwa hiyo Mungu anataka tuishi kwa imani, kwamba kile kitu tunachokipokea tukipokee kwa imani. Tuwe ni kitu ambacho hatujakiona, tusiombe kwa kitu ambacho kinaonekana. Unajua mtu ukiomba kitu kinachoonekana, hapo ni taraja, unatumaini kitu fulani kitakuwa hivi. Unaomba kwa vitu ambavyo havionekani, amini kwamba vimekuwa vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Pia kitu kingine ambacho kinaondoa uwepo au kinaondoa ile hali ya kutokupokea, wakati mwingine nayo tukiangalia, rudi nyuma sasa, hali ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna hali ya kutokusamehe moyoni, yaani kama kuna hali ya kutokusamehe kwenye moyo wa mtu, hata uombe, utaomba, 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 haiwezi na haitakuja ile hali ya kuamini kupokea, kwa sababu kutakuwa na tayari na kipingamizi kutokusamehe. Na neno la Mungu sehemu nyingine linasema hivi, Mungu hawasikii wenye dhambi. Wenye dhambi ni watu waliomjua Kristo, watu ambao wanatembea na imani ya kuokoka. Unapotenda dhambi, Mungu wakati huo hata kusikia. Ni neema tu ya Mungu wakati mwingine inatuweka kuwa hai, inayotusababisha tutembee na Mungu. Lakini tunapotenda dhambi, yani uhusiano wa kwetu na Mungu huwa unavunjika, huwa unakuwa haupo, ila inakuwa ile hali ya wana inakuwa ipo. Ni kama mtu ambaye amezaa mtoto wake. Mzazi unaweza kuzaa mtoto, mtoto ni wa kwako, lakini inawezekana uhusiano wa mtoto na baba ndio haupo, lakini mtoto anabakia kuwa ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusibakie katika hali ya utoto kwamba sisi ni wana wa Mungu, bali tuondoke katika hali hiyo, tuwe katika hali ya fellowship, tuwe katika mahusiano yetu sisi na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu kwetu ni kimbilio, ni msaada wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye tunaweza kumweleza mahitaji yetu. Ni Mungu ambaye unaweza kumwambia jambo lako la ndani. Yaani ni mahusiano yangu mimi na Kristo, ni mahusiano ni zaidi ya mke wangu. Yaani katika hali ya kawaida mke wangu anaonekana ndio mtu ambaye ni wa karibu sana kwangu, kwamba shida yangu ya ndani anaweza kaijua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Shida yangu ya ndani anaweza kaijua yeye. Naweza nikamwambia kwamba nina tatizo hili na hili, sijisikii vizuri, kuna jambo hili na hili linanisumbua kichwani. Ni mtu wa karibu, naweza kumwambia. Lakini bado na yeye sio wa karibu kama alivyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndio wa karibu kabisa, unamueleza shida yako yoyote. Kuna shida, kuna tabu nyingine naweza nisimwambie Mama Kaera, lakini kuna shida na tabu naweza nikamwambia Kristo. Nikamwambia Bwana, kuna jambo hili linanisumbua. Ya mwingine naona huyu nikimwambia haya anaweza asiwe msaada. Bwana Yesu asifiwe. Mke mume wako anaweza asiwe msaada, lakini Yesu akawa ni msaada kwako. Ndio maana uhusiano wetu sisi na Yesu ni uhusiano wa kimapenzi. Ni tunamuita Yesu ni mpenzi wetu. Maana yake ndio hiyo, ni mtu wa karibu, ni mtu unayemweleza shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatupaswi kuwa na wapenzi wengine. Ndio maana inapotokea sasa tunakuwa na wapenzi wengine, kama tunakuwa na uhusiano sio na shetani, tunasikiliza mambo yake. Katika ulimwengu wa roho inaonekana tunafanya uzinzi, kwa sababu tunakuwa na mahusiano na mtu mwingine, tunakuwa na mahusiano na shetani. Hicho kitu kinamuumiza sana Mungu, kwamba huyu mtu mimi nina uhusiano naye kwa karibu, ni mtu wangu wa karibu, ninalala naye, ninatembea naye, kwa nini aniache mimi amwendee huyu mtu mwingine, mke mwingine au mume mwingine? Katika ulimwengu wa roho inaonekana ni uzinzi ule. Sasa ndio hapo inapozungumziwa uzinzi katika ulimwengu wa roho, kwamba tunaweza tukawa kanisani lakini mbele za Mungu ni wazinzi, mzinzi kabisa. Sasa mzinzi hawezi kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, kwamba wewe shida zako zote kumbe kwa waganga, kumbe umeweka tumaini kwenye vitu, kumbe umeachana na watu, unawatumaini wanadamu, unawatumaini watu. Usimtumaini mtu, Kwenye kazi yako mtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza kufanyika msaada tu kwamba anaweza kukusaidia, lakini tumaini lako ni Mungu. Kama kuna shida kazini, kama kuna shida mahali popote, unamwambia Bwana kuna 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishamwambia Bwana kuna 1 2 3, unapokea kwamba hilo nililomwambia Bwana limekuwa la kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuachane na kwenda kuishi tena maisha ambayo yanasababisha tusipokee vitu, tusiwe na imani ya kupokea vitu. Tukiwa na imani ya kupokea vitu tutapokea. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote tulivyokuwa tunamuomba Mungu, tumwambie Bwana utusamee, tulikuwa hatuna imani ya kupokea, nilikuwa sina imani ya kupokea, lakini Bwana ninaamini ninapokea. Kwamba utapokea lini si juu yako. Kama unataka kujua kama utapokea lini, muulize Mungu kwamba Bwana ni wakati gani utanipa jambo hili? Kuna wakati gani utanifanikisha nipate hichi? Unamuuliza Mungu. Mungu yuko tayari kukujibu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tusimame mbele, twende mbele za Bwana. Tumuombe Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tutembee katika imani. Na pia tuwe na imani ya kupokea. Yako mambo mengi ambayo tumekuwa tukimwomba Bwana siku zote katika maisha yetu, tumekuwa tukimwomba Mungu kwamba Bwana tupe hiki, tupe hiki, lakini tumeishia kumwomba Mungu, lakini tunapokuja katika hali ya kupokea, yamkini tumekuwa sio wapokeaji. Mungu akituangalia anaona kwamba huyu sio mpokeaji, hayuko tayari. Anatuona tuko mbali, tumemwomba ni kama mtu anaomba kitu. Hebu twende mbele za Bwana, tumsihi Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Sante Mwokozi Mungu wetu, Bwana ambaye unatupenda, unatujali, unatutetea, unatupigania. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa kuwa Bwana unatupenda, Bwana unapenda maisha yetu, unapenda Bwana safari ambayo tumeianza Mungu. Unapenda Bwana utujibu, unapenda Bwana tupokee Bwana kutoka kwako. Tunakusihi Mungu wetu, tunakusihi Bwana mabwana, Baba ukapate kuwa pamoja nasi tena siku ya leo. Mungu ukatuwezeshe mfalme wa amani, ukatupe neema Bwana ya kupokea kutoka kwako. Ukatusaidie Bwana mabwana, ukamsaidie kila mmoja Bwana, kama ambavyo tumekuwa tukija kwako Bwana Mungu wetu, tukapokee sawa sawa na kuomba kwetu, tukapokee sawa sawa na mahitaji yetu, tukakuone Mungu wa mbinguni katikati yetu. Asante Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Asante mfalme wa amani Mungu unaweza na mamlaka yote. Peke yako Bwana ndiye Mungu, peke yako Bwana ndiye mfalme, peke yako Bwana ndiye Mwokozi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Baba, tunakusihi Mungu ukatusaidie Bwana, ukaonekane katikati yetu, ukatuinue Bwana, ukatusamehe Mungu wa mbinguni pale ambapo tumeshindwa kutembea sawa na mapenzi yako Bwana, hatukwenda katika imani ya kupokea kutoka kwako Bwana. Umekuwa mwaminifu kwetu, lakini Bwana tumeshindwa wakati mwingine kupokea kutoka kwako Baba. Mchana wa leo Mungu wa mbinguni ukatusaidie Bwana, ukatupe neema tena kwa upya, mfalme wa amani, tukatembee katika njia yako, tukatembee katika neema yako Mungu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa hutatuacha Bwana, wala hutatupungukia mfalme wa amani. Nasi tunajikabidhi mikononi mwako siku ya leo tena Bwana. Baba, ukaendelee kuwa pamoja nasi mahali hapa, ukaonekane Bwana mabwana juu ya kila mmoja Mungu wa mbingu na nchi, hata yeye aliyekata Bwana tamaa, Mungu kamuinue kwa upya Bwana. Yale majibu yalionekana yamechelewa Mungu wa mbinguni, Bwana ukakutane nasi Mungu wa mbinguni, ukatujibu tena Bwana. Geuka Bwana ukatupe majibu yetu mfalme wa amani, kwa kuwa Bwana tuko tayari mfalme wa amani. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Baba, tunasema asante Mwokozi katika jina la Yesu Bwana Mwokozi maisha yetu. Baba, tunasema asante Mwokozi katika jina la Yesu Bwana Mwokozi maisha yetu. Baba, tunaomba na kushukuru.
Napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako, napokea kwako Yesu, napokea kwako, napokea kwako Baba, napokea kwako.
Amen.
Nimeamua kwenda zaidi na zaidi, nimejipanga hadi nione matunda yake.
Yale Mungu amewekeza ndani yangu Najua Mungu yuko kazini kunikamilisha.
Akisema nimebarikiwa, nimebarikiwa tu. Hata ukipinga wewe leo, mimi nimebarikiwa tu.
Mlima gani kuu sana usioung'oa? Jaribu gani gumu sana usiloliweza? Chozi gani zito kwako usilolifuta? Ombi gani kubwa sana usilolijibu?
Wakati ndio,
Wakati ni huu wa kubarikiwa. Zamu ni yangu sasa kupokea. Nimechoshwa na shida za dunia,